Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo. Matendo 3. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda ni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo leo tunahitaji tuguswe kidogo. Haleluya. Somo la leo ni mtazamo. Sema mtazamo. Sema mtazamo. Watu wengi tumeteseka kwa sababu ya mtazamo. Kwa sababu ya mtazamo. Biblia inatuelezea kuhusu kisa hiki kilichofanyika katika lango la uzuri. Lango la uzuri ilikuwa ni geti linaloingia hekaluni, na wengi ambao walikuwa wanaenda hekaluni lazima wapitie lango la uzuri. Hatupate jina kamili la huyu mtu, lakini tunaambiwa alikiwete tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa kwake. Na Biblia haituambii hasa kwamba huyu kiwete tangu kuzaliwa kwake alikuwa anaitwa nani. Ila kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaguswa hapa tunapofuatilia. Huyu mtu mmoja anapotajwa kwenye Biblia aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake kutoka tumboni mwa mama yake, kuna matukio yalikuwa yanatukia. Tukio la kwanza, waambie watu wa media waje waone kinachofanyika hapa. Tukio la kwanza ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linafunga nafasi kwake. Tukio la kwanza linafunga nafasi kwake ni tatizo alilokuwa nalo. Alikuwa ni kiwete. Alikuwa ni kiwete. Kiwete ni mtu ambaye hawezi akatembea. Kwa hiyo alikuwa na shida, alikuwa ni kiwete. Huyu mtu ambaye alikuwa ni kiwete alikuwa akichukuliwa. Alikuwa akichukuliwa. Kwa hiyo alikuwa anategemea msaada.
Anapelekwa kwenye lango la uzuri, na pale kwenye lango la uzuri anaomba sadaka. Angalau Msamaria mwema ampe sadaka. Ampe sadaka. Biblia inatuambia kwamba huyu mtu ambaye ni kiwete alikuwa anaomba sadaka. Alipoona akina Petro na Yohana, alitarajia sadaka kwao kama wengine. Na Petro na Yohana wakamwambia, fedha unazohitaji na dhahabu hatuna, bali tulicho nacho tutakupa. Tuombe Roho Mtakatifu atuelekeze. Roho Mtakatifu tuelekeze, utufundishe tuweze kuelewa. Katika jina la Yesu, amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Niitie mtu mmoja wa media aje hapa tueleweshe tu, japo live tukiwaelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ninapohubiri mambo yangu yakae sawa. Amina. Nisivurugwe vurugwe nikashindwa kuelewa nafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale pakoje. Haleluya. Unabarikiwa. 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 Haleluya. Haleluya. Nataka nimjue Yesu na nizidi.
Nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wanahitaji wamjue Yesu siku ya leo? Wangapi wanahitaji wamjue Yesu siku ya leo? Wangapi wanahitaji wabarikiwe na Yesu siku ya leo? Kama niwe mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Tena Yesu wetu makofi na vigelegele. Unabarikiwa? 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 Unabarikiwa. Asante waimbaji, asante waimbaji. Petro na Yohana walimwambia, hatuna unachohitaji wewe, unachokifikiria, lakini tulicho nacho tutakupa. Nahitaji leo tujue na tujifunze nguvu ya mtazamo. Nguvu ya nini? Watu wengi tunateseka kwa sababu ya mtazamo tulionao. Tunapata shida kwa sababu ya mtazamo tulionao. Mtazamo tulionao au mtazamo tuliopewa ndio unaotuvurugia mambo yetu, kwa sababu imani yako ukupeleka katika mtazamo ulionao. Mtazamo ulionao ndio unaopeleka nguvu ya imani yako. Kama ni mtazamo chanya, itakuletea imani chanya, na kama ni mtazamo asi, itakupa mtazamo ni asi. Mtazamo wako ni kile unachokijua na kukiona. Huo ndio mtazamo wako. Kama wewe unatazama ugonjwa, basi imani yako itakuwa kwenye ugonjwa, na matunda na matokeo ya ugonjwa yatakufuata wewe.
Shetani anachokifanya siku zote, anadili na mtazamo wako, anashughulika na mtazamo wako. Kumbuka kule kwenye bustani ya Edeni, alichokifanya shetani ili amteke Hawa ilikuwa ni mtazamo. Alimfuata akamuuliza mtazamo wake ukoje kuhusu au kuhusiana na tunda alilozuiliwa na Mungu. Alipopata mtazamo wake, akauteka ule mtazamo wake, akamvalisha mtazamo mwingine. Watu wengi angamia, tunateseka kwa sababu ya mitazamo tulionao. Mitazamo tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapokea mpigie Yesu makofi na vigelegele. Huyu kiwete pamoja na mitume Petro na Yohana katika lango la uzuri, jambo la kwanza ili apokee muujiza wake, Petro alimkazia macho na akamwambia aache kutazama mengine, amtazame yeye. Twende kwenye ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu, Biblia, mstari wa 4, Biblia inasema, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame nini sisi? Kwa nini? Kwa sababu unahitaji uweze kuwa na mtazamo utakao kuletea mabadiliko. Haleluya. Huyu mtu alichokuwa anakitazama yeye ni kwamba yeye ni kiwete, hajiwezi. Alikuwa anatazama yeye abebwe, apelekwe la uzuri, atafute nini, aombe sadaka. Alikuwa anatazama yeye ni kwamba yeye hajiwezi maisha yake yote. Kwa kuwa maandiko yanasema tangia kuzaliwa kwake alikuwa kiwete. Watu wengi tumeteseka kwa sababu mitazamo yetu. Tumekuwa tukitazama mambo mengine zaidi kuliko kutazama mafanikio yetu. Tumetazama magonjwa tulionayo. Tumedhoofika kwa sababu ya mapito ambayo tunayaona kwenye maisha yetu. Tumedhoofika kwa sababu ya mateso ambayo tumekuwa nayo. Umetazama biashara yako inayozama, umetazama mafanikio yako yalivyoondoka, umetazama mateso yako ulionayo. You have been thinking kile unachokitazama zaidi kuliko mwingine kwenye maisha yako. Na hapo ndipo maana tumekuwa na matatizo kwenye maisha yetu kwa sababu ya mtazamo. Kwa sababu ya mtazamo. Huyu kiwete kilichomtesa ni mtazamo aliokuwa nao. Na Petro ili aweze kumfungua alimhitaji ya focus, atazame sasa nguvu ya Mungu kuliko utazama udhaifu aliokuwa nao. Nimekuja kwa mtu mmoja siku ya leo. Sijui umekuwa na mtazamo gani kwenye maisha yako. Sijui umekuwa ukitazama nini. Unachokitazama kimekuvurugia. Mengine amekuzuia kula. Mengine amekuzuia hata kufanya kazi. Umekuwa ukitazama ndoa yako mno kwenye maisha yako. Jinsi ndoa yako ilivyo na mgogoro. Na ukiwa unatazama ukajenga imani yako kwenye mtazamo wako. Nimehudumia watu kama nabii kwa miaka mingi sana. Kwa miaka zaidi ya 10 nimekuwa nikihudumia watu. Aidha nimekutana na wagonjwa wengi. Na kila nilipoenda kukutana na mgonjwa au wagonjwa wale wamekuwa wanafarijika sana wakinielezea matatizo yao, wakinielezea shida zao. Aidha atakwambia silali usiku, saa 9 silali, nasikia hali hali. Na mtazamo wao umekuwa ni tatizo walionayo badala ya yale wanaotegemea kutoka kwa nani?
Kwa Mungu. Huyu kiwete alitegemea haya. Petro amuonee huruma. Pole sana, utembei, una shida, pole sana ndugu yangu, chukua hii sadaka, pole sana. Najua kuna mtu mmoja ambaye umekuwa ukitafuta faraja kwa sababu ya mapito ulionayo. You have been looking for sympathy kwa sababu tu una shida kwenye ndoa, unaangalia hali yako ulionayo, unatazama mapito yako na unahitaji upate sympathy ile ndoa. Najua kuna mtu mmoja biashara yako umehangaika nayo sana na unahitaji tu mtu umwambie, umwelezee kuhusu shida ya biashara yako. Najua kuna mtu mmoja umepitia mapito kwenye elimu yako na umetazama sana yale mapito. Mtazama yule ambaye angekusaidia. Nataka nikulete habari njema kwa yule ambaye anaweza kusaidia siku ya leo. Wangapi wako tayari waweze kumfahamu? Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Kwamba pale ambapo imani yako imepo, Yesu atakuongezea. Pale ambapo tumaini lako limeondoka kabisa, Yesu atakuongezea. Tatizo linalotutesa sisi ni kile unachotazama. Adui anakutoa kwenye mstari wa mafanikio yako, anakupatia picha ili utazame mapito yako, utazame mateso yako, utazame maumivu ulionayo kwenye maisha yako. Lakini nakuletea habari njema siku ya leo. Hebu mtazame Kristo. Mtazame Kristo. Narudia tena, mtazame Kristo. Narudia tena, mtazame Kristo. Narudia tena, mtazame Kristo. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Petro na Yohana ule mstari wa 4 wakamwambia, tutazame sisi. Tutazame sisi. Maana yake ni kwamba wanajaribu kumwambia umeshatazama mengi sana. Umetazama mapito haukufanikiwa. Umetazama shida ulionayo haukufanikiwa. Umetazama matatizo uliokuwa nayo haukufanikiwa. Sasa geuka ututazame sisi. Namwambia mtu mmoja ulioko hapa siku ya leo, sijui umetazama nini kwenye maisha yako. Sijui ni wangapi ambao wamekutesa, sijui ni mangapi ambao wamekutesa, lakini sasa siku ya leo hebu tumtazame Kristo. Hebu tumtazame Kristo. Badilisha imani yako sasa, umtazame Kristo. Ndio, najua una ugonjwa fulani, wamekuambia kwamba hautapona, lakini mtazame Kristo. Najua una udhaifu fulani, wamesema hautaweza kufanikiwa, hebu mtazame Kristo. Najua kabisa kuna shida ndani mwako, lakini sasa mtazame ni Kristo. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Listen. Kwa nini umtazame Kristo? Kwa nini umtazame Kristo? Namba moja, nimesema Kristo ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Haleluya. Namba mbili, Kristo ni njia, kweli na nini? Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kristo ni njia, kweli na nini? Namba tatu, huwezi ukafika kwa Baba bila kupita kwa nani? Bila kupita kwa Kristo. Haleluya. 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 Piga Yesu makofi na vigelegele. Namba 4, anasema ukiomba jambo lolote kwa jina lake, Baba atafanya nini? Atakupa. Kwa hiyo Kristo ni kibali kutoka kwa Mungu kwamba unapoomba chochote ukatumia jina lake utakuwa umepokea. Ndio maana kuna mtu mmoja siku ya leo utakapotumia jina la Kristo malango atafunguliwa kwa ajili yako. Utakapotumia jina la Kristo barabara itafunguliwa kwa ajili yako. Haijalishi unapitia changamoto gani, lakini Kristo atafungua njia kwa ajili yako. Hebu mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sasa katika mafanikio yako kupitia Kristo, mafanikio yako kupitia Kristo. Hapa tunaongea kuhusu matendo. Matendo yatakayobadilisha maisha yako utakapoweka mtazamo wako kwa nani? Kwa Kristo. Ili ufunguliwe, unahitaji matendo au kazi katika kufunguliwa kwako. Amina. Sasa wengi hapa ndipo tunapokwama, kwa sababu tunakuja kanisani au tunakuja kwa Mungu ili tu tuombe. Lakini nataka uelewe leo, hutakuja kwa Mungu ili uombe ukapokea, bali utakuja kwa Mungu ili uombe ili matendo yake, sema matendo yake, sema matendo, sema kazi iweze kufanyika. Haleluya. Sasa kuna watu wa aina mbili wanaokuja kanisani. Wa kwanza wanakuja kanisani wanyonge, sema wanyonge. Wanasema mimi ni mnyonge, sina nguvu, sina uwezo, sina chochote. Mungu nimekuja kwako, Mungu naomba unitendee, Mungu naomba. Halafu anaomba, naomba, naomba, halafu anaondoka kwa unyonge. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili anayekuja kanisani anakuja akisema nimekuja kwako kwa kuwa wewe ndiye mwenye nguvu, mamlaka na uweza, na nimekuja kwako Mungu kwa kuwa matendo yako ni makuu. Nimekuja kwako ili hayo matendo, ile kazi unayoitenda iweze kufanyika kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtazamo wa huyu mtu wa pili, anahitaji aone kazi ya Mungu ikitendeka kwake na akaamini katika mtazamo wake. Huyo ndiye anayefunguliwaga. Huyo ndiye anayefunguliwaga. Kwa mtu atapokea kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yake. Sasa nataka nikupe habari njema. Petro na Yohana wanamwambia huyu kiwete. Wanamwambia huyu kiwete kwenye ule mstari wa 5. Wanamwambia hivi, wanasema hivi kwenye mstari wa 5. Wanasema mstari wa 6, wanasema hivi. Wanamwambia, wanasema hivi mstari wa 6. Petro akasema mimi sina fedha wala nini, lakini nilicho nacho ndicho nafanya nini? Nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama ufanye nini? Sasa hapa tunaongea kuhusu mtazamo katika matendo. Sema katika matendo. Na hapo ndipo kazi ya Mungu hutendeka kwa wanadamu. Ukija kanisani, kama mtazamo wako unaotazamia miujiza wako sio katika matendo, katika mapokeo. Haleluya. Kuna watu ambao wanaomba lakini wanasema Mungu atatenda, si ndio? Haujawahi kusikia maneno kama hayo kwamba wakati wa Mungu ukifika atatenda? Halo? Labda kama wewe mwenyewe umeshawahi kuongea hivyo pia, wakati wa Mungu ukifika utafanya nini? Mungu atafanya nini? Nataka hamna wakati wa Mungu kufika. Hilo neno halipogi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati wake ni sasa. Wakati unapoweka mtazamo wako kwake, wakati unapotazama yeye, huo ndio wakati wako wa kupokea matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia, waambie wana Israeli, mimi ni niko ambaye niko, kwamba muda ule ambao wewe unahitaji niko. Halo? Muda ambao unahitaji uone mkono wangu niko. Na yeye ni Mungu ambaye yupo. Wakati uliopita yupo, wakati wa sasa yupo, na wakati ujao nini? Haleluya. Hebu mpungie Yesu kama unabarikiwa. Mpungie Yesu kama unabarikiwa tena. Haleluya. Kwa hiyo unapomtazama Mungu ili atende jambo kwako, yeye atakutendea. Haleluya. Unachotakiwa kufanya ni hivi. Nifuatilie kwa makini. Namba moja, weka mtazamo wako kwake. Namba mbili, amini kwamba hayo unayoyaomba Yameshatukia, yameshatendeka. Lugha nyingine ni kwamba wewe pia uende na wakati. Uende na nini? Uende na wakati. Uende na wakati. Ukubali unaposema haya unayoomba yameshatukia. Yesu alisema ukiamini kwamba unayoomba yameshatukia, yatakuwa kwako. Lugha nyingine ni kwamba uende katika present tense. Neno lako unaloliongea liwe present tense, liwe wakati unaofanyika huo. Haleluya. Kuna watu ambao wakiomba wanasema naumwa, wakiomba wanasema kichwa kinaniuma, wakiomba wanasema unajua biashara yangu imeharibika, wakiomba wanasema unajua sina kazi. No, no, no. Unapotamka na kukiri udhaifu ulionao kwako, tayari unavunja nafasi ya kupokea nafasi yako, baraka yako. Usiende kwa Mungu kwa udhaifu ulionao. Mume wangu amenipiga makofi jana, kwa hiyo Mungu nakuomba, hutapokea. Haleluya. Usiende kwa Mungu kwa udhaifu uliokuwa nao, kwamba unajua biashara yangu inayumba, unaomba upokea. Nenda kwa Mungu, mtazama yeye kwamba Baba, ndiyo biashara iliyumba, lakini kwa kuwa sasa nimekuja moto ula, hawajanielewa sawa sawa. Kwa kuwa sasa nimekuja mbele zako, udhaifu niliokuwa nao umeshaondoka. Kwa kuwa sasa nimekuja mbele zako, ndoa yangu imeshafunguliwa. Ayayaya. Kwa kuwa sasa nimekuja mbele zako, biashara yangu imeshakuwa. Kama jana ulikuwa umeyumba kibiashara, lakini kwa kuwa sasa umesimama, Biblia inasema umesimama mahala palipo sawa. Haleluya. Sasa udhaifu uliokuwepo hautakuwepo tena. Haleluya. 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 Kwa hiyo ukiamini kwamba ulipokuja kwa Mungu na umekuja kulilia tatizo lako, tatizo lako limeshaondoka. Haleluya. Tayari yatakuwa ni ya kwako. Yatakuwa ni nini? Ya kwako. Okay. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tatizo lako tayari Kristo ana majibu yake. Shida ni kwamba wewe unatazama mapito yako badala kumtazama yeye ambaye anayo majibu yako. Sawa, tuje kwenye point yetu. Petro anamwambia kiwete kwamba nilicho nacho mimi nitafanya nini? Nitakupa. Nilicho nacho mimi nitafanya nini? Nitakupa. Kwa nini alicho nacho atakupa? Kwa nini alicho nacho yeye? Neno nilicho nacho ni kwamba Mungu kupitia watumishi wake tayari ana majibu kwa ajili yako. Ana majibu kwa ajili yako. Unapomtazama Mungu kupitia watumishi wake, majibu yake Mungu ni kwa ajili ya kuidentify tatizo lako na kuliondoa ili uwe huru. Na kuliondoa ili uwe huru. Kama ni biashara yako iliyumba na sasa umemtazama Kristo kupitia watumishi wake, kile ambacho anacho mtumishi ambacho ni cha Kristo ni kuondoa tatizo lako na uwe nini? Huru. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimekuja kwa mtu mmoja leo, tatizo lake litaondoka ili awe nini? Huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema nilicho nacho nitakupa kwa jina la Yesu Kristo wani. Haleluya. Amko fanya nini? Sasa kuna jambo nataka nikuletee siku ya leo. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama ufanye nini? Hapa hamna cha discussion. Haleluya. Kwani Petro amejalia naye, amemuuliza maswali jinsi alivyoletwa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja leo tuulizane maswali, umekujaje hapa?
No, mimi okay, hujanielewa sawa sawa. Mimi Mungu hajanituma hapa leo nije hapa nikuulize pigo mara ngapi, umeteswa mara ngapi, umeyumbishwa. No, hilo sio solution. Hilo sio topic ya kufanya siku ya leo. Hilo sio discussion yetu. Kwa biashara yako imeyumba kiasi gani? No, hilo sio discussion tulionayo hapa. Tulichonacho hapa ni kwamba kuna Kristo. Moja hujanielewa sawa sawa. Kinachotuleta hapa sisi wote hapa sio kuangalia historia tuliotoka nayo huko. Najua una historia yako, lakini iliisha pale mlangoni. Si kuna mtu mmoja anampa taarifa siku ya leo. Najua kuna machungu, najua huenda jana hukulala usiku, lakini nataka nikupe taarifa, iliisha pale mlangoni. Najua kabisa kuna mapito unayo na mateso unayo, kuna mambo yameharibika kwenye maisha yako, lakini ulipokuja kwa Kristo ilisha pale mlangoni. Kinachomata sasa ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yaani unapokaa kwenye kiti hapa, kunachokisubiria wewe ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namwambia mtu mmoja uliyekaa hapo, huenda umekaa unawaza kutakuwaje? No, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unataka utoke hapa na historia ya maisha yako ikiwa imebadilika, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unahitaji biashara yako leo ibaki Kilombero, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Biblia inatuambia ni jina liloinuliwa kuliko majina yote, jina lililo kubwa kuliko majina yote. Kupitia jina Yesu vinaona tena, kupitia jina la Yesu viwete wanasimama na kutembea, kupitia jina la Yesu biashara inafunguliwa, kupitia jina la Yesu ndoa zinafunguliwa, kupitia jina la Yesu malango yanafunguliwa, kupitia jina la Yesu elimu inakuwepo, kupitia jina la Yesu mafanikio yanaonekana. Sina mwambie na alikuja siku ya leo ambao umeteswa na waganga, umeteswa na maroho, na sasa unahitaji uambie kuna jina lililo kuu kuliko majina yote. Najivunia nimelipata hilo jina, nimelipata hilo jina, nimelipata hilo jina. Walisema sitajenga, nilipopata jina la Yesu nikaanza jenga. Walisema sina miliki, nilipopata jina la Yesu nilimiliki kiwanja. Walisema sitasoma, nilipopata jina la Yesu nikaenda shuleni. Sini kuna mtu mmoja yuko hapa ambaye anahitaji aguswe siku ya leo. Unahitaji uone maajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama uko mahali hapa, kama uko mahali hapa, unahitaji uone tofauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namwambia mtu mmoja aliyekuja siku ya leo ambao umeteseka na dhoruba, umeteseka na mapito, unahitaji jina moja tu, jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huyu kiwete alipokea jina la Yesu, maandiko anasema akarukaruka hekaluni. Namwambia mtu mmoja aliyeko hapa siku ya leo, kuna jina moja tu, jina moja tu litabadilisha mfumo maisha yako, jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Si kuna mtu mmoja unanielewa? Kama mtu mmoja unanielewa, hebu mpigie tu Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilipokuwa napewa ufunuo usiku wa leo, nikajikuta nalia. Ni mara ngapi tumeyumba tukauacha jina la Yesu Kristo, tukaweka mtazamo wetu pengine, tukaweka mtazamo wetu tofauti. Huyu kiwete kwa miaka yote tangia azaliwe alikuwa anatazama wengine, aliacha jina la Yesu, aliacha jina la Yesu. Yesu kwa miaka 4 akiwa anaenda Nazareti, anapita Yerusalemu, huyu kiwete alikuwepo lango la uzuri, na Yesu alikuwa anamuona Yesu, lakini hakumfuatilia Yesu. Biblia na kitabu cha Matendo ni kipindi Yesu ameshaondoka, ameshaenda mbinguni, na huyu tangia kuzaliwa kwake alikuwa anakuletwa pale anaomba pesa. Yesu amekaa kwa miaka 4 3 nusu anamuona Yesu, lakini hakujua jina lake linaweza kufanya muujiza na ishara. Kuna mtu mmoja ambaye umekuwa na mapito yako, umekuwa na mateso yako humu ndani, umeenda mpaka waganga, umeenda mpaka maroho mengine, lakini hayajatoka ya mapito yako sababu hujamtazama Yesu. Na leo nakupa wito kwa jina la Yesu kwamba hebu mtazame Yesu tena, hebu mtazame Yesu tena, hebu mtazame Yesu tena. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Listen. Petro na Yohana walikuwa wanajivunia kitu kimoja. Walikuwa wanajivunia kuwa na jina la Yesu. Ukisoma mstari wa 5-6 wanasema tulionacho nilicho anafanya nini? Nilikuwa nataka nielewe ana nini Petro? Ana nini Petro? Amwambie kiwete nitakupa. Kumbe Petro ana jina la Yesu. Ana jina la Yesu. Kinachomfanya Petro atembee kwa maringo, ana jina la Yesu. Nataka nimwambie tu mtu mmoja siku ya leo, si yuko tayari kupokea jina la Yesu? Si yuko tayari kupokea jina la Yesu? Jina la Yesu litakupa nguvu kesho. Ukienda kwenye biashara yako, nataka wakiumbishe, utasema nilicho nacho nitatoa kwenye biashara hii. Kwa jina la Yesu biashara kuwa. Mwambie yule ambaye ana tatizo la ndoa yake, litakapokuja dhoruba kwenye ndoa, utasema sina hofu kwa sababu nina kitu ndani mwangu niweza kuponya ndoa yangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ndoa yangu funguka. Hallelujah. Piga Yesu wangu makofi na vigelegele. Kampuni yako itakuwa na yumba yumba. Hauoni wateja, hauoni watu wakija, hautateseka tena. Utasema sasa na jina na kitu nimekimiliki ndani mwangu ambalo ni jina la Yesu. Utakuwa na mamlaka na uwezo wa kusema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, biashara yangu funguka, kampuni yangu funguka, afya yangu funguka, maisha yangu funguka, kazi yangu funguka, nyota yangu funguka. Oh, hallelujah. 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 Kuna mtu anatoka hapa leo akitembea kwa maringo. Utasema hivi hivi, kumbe sikujua. Hallelujah. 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 Sijui mabinti wangu mpo. Hallelujah. Hivi hivi hujawahi kugundua kwenye maisha yako umeona kitu unachokizani ndio cha thamani, alafu baadaye ukapata thamani, alafu ukatazama kule nyuma ulivyokuwa mjinga. Hawajanielewa. Alikuwepo mchumba mmoja hivi mjinga mjinga, kwa sababu alikudanganya, akakudanganya akili, alafu baadaye Mungu akamleta yule wa kweli. Alafu ukapita ule mtaa wa saba ukamwona yule wa zamani aliyekuyumisha yumisha. Sijui utamuonaje, sijui. Hebu weka mtazamo, sura ambayo utamuona nayo, ndio utafikiria, utasema hivi nilikuwa wapi? Hivi yule nilipokuwa na hawajanielewa. Watoto wangu hawajanielewa. Hawajanielewa. Sikia, sikia, sikia. Kwa sababu yule wa zamani utagundua kulikuwa kuna udhaifu, udhaifu. Nimeleta habari njema kwako. Sasa mpokea Yesu. Utakapotoka hapa leo utatazama mapito yako ya zamani. Utatazama vilio vyako vya zamani. Utasema hivi, was I stupid? Nilikuwa mjinga. Nilikuwa nimelogwa. Kumbe kuna jina la thamani kuliko majina yote. Kumbe kuna lenye uwezo kuliko majina yote. Jina ambalo ukiomba biashara inakuwa. Jina ambalo ukiomba kazi inakuwa. Jina yamefanya nini? Na sasa yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Naomba usimame hapo ulipo. My Lord, my God. My Lord, my God. Jesus. My Jesus. My Jesus. Ni wakati wa kuweka mtazamo wako kwa Yesu. Mtazamo wako kwa Yesu. Mtazamo wako kwa Yesu. Jesus. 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 Kuna mtu mmoja, watu watakushangaa mtaani.